Wakati fadhila ya Mungu inaondoka, halafu unajikuta umebaki peke yako. Kwa hiyo Mungu anachotaka, anataka watu ambao watakaosimama na yeye, watakaotembea na yeye, mashujaa wa imani watakaosimama na kumwambia Yesu, yajapobadilika majira, zijapobadilika nyakati, lakini wewe bado ni Mungu kwenye maisha yetu. Hatutaondoka wakati wa majaribu na wakati wa shida.
Kuna wakati watu wakipata shida unaanza kuwaona wanakuja kwenye maombi, yaani nakazana kweli, yupo kwenye maombi, oh Yesu, nang'oa, nang'oa, natoa, naharibu, navunja, nakwambia navunja, huu ugonjwa na uondoa, na viondoki.
Mpaka Mungu akufundishe namna ya kumtegemea na namna ya kuishi ndani ya kusudi lake. Usiende kwa Mungu kwa ajili ya shida, nenda kwa Mungu kwa sababu Mungu ni Mungu wako siku zote kwenye maisha yako. Yeye ni Baba, yeye ni mfariji. Kuna wakati wanadamu wanakuacha, kuna wakati hata mke atakuacha, kuna wakati hata mume atakuacha, lakini yupo mwanaume mmoja anayeitwa Yesu, hawezi kukuacha kwenye nyakati na majira yote. Atatembea na wewe, atakaa na wewe, atakula na wewe, popote unapopita atapita na wewe. Kwa nini? Kwa sababu yeye ni Baba kwenye maisha yako.